Imekamata ng'ombe ni ipi. Sasa hii hapa tunaweza ambiwa hii ng'ombe iko na hii na hii na hii. Lakini wakati huo ya nyuma hatukuwa na kuelewa ng'ombe iko na ugonjwa gani.
Haya, haya, nimearifiwa kwamba wananchi wapendwa, kwamba mstahiki gavana wetu wa kujaa wa jimbo hili la kaunti ya Taita Taveta amesha.
Kwa skani mimi nimeona si mbaya, kwa sababu hiyo inanijulisha ng'ombe yangu, hata ikienda mahali fulani nitajua hii ng'ombe imeenda. Kwa hiyo skani si mbaya, nasikia raha pia.
Kwa majina ninaitwa Andrew Mbinga, msimamizi wa mradi wa NAVCDP Taita Taveta, yani County Project Coordinator. Na mradi wa NAVCDP umeshirikiana na kaunti ya Taita Taveta katika hii shughuli ambayo imezinduliwa leo ya kudunga mifugo wetu ili wapate dawa na pia kuhakikisha kwamba mifugo wetu wamepata registration katika kaunti nzima. Na pia katika mradi wa NAVCDP tunaangazia value addition ya especially zile value chain zetu ambazo tumetaja, especially dairy, tuko na green grams, tuko na poultry na pia tuko na banana. Na hasa kwa upande wa dairy, unaona upande wa pale nyanda za juu tumetaja zile cooperatives, especially Tago Dairy, ambayo tunaangazia ya kwamba wakulima wetu katika Taita Taveta County waweze kuenda wapande ngazi za juu, ya kwamba sasa wafikie wanaweza kuweka maziwa yao katika pakiti ili they add value, na pia waki add value watakuwa wamepata hela katika mifuko yao.
Jina langu ni Daktari Jeremiah Ngugi. Mimi ndiye mkurugenzi mkuu wa katika kitengo cha afya na matibabu ya mifugo katika kaunti ya Taita Taveta. Leo hii tumekuja kuzindua rasmi shughuli ya kuchanja mifugo, na ni muhimu wakulima wetu waweze kuelewa kwamba magonjwa ya mifugo inaleta matatizo ama inawapea gharama kubwa wakati wanyama wetu wanakuwa wameathirika na haya magonjwa. La muhimu zaidi ni kwamba wakati wakulima wana ng'ombe wameathirika na magonjwa huwa inawalazimu waweze kutumia madawa, na baadaye haya madawa yanajipata katika chakula chetu, sababu wakulima wanauza maziwa, wakulima wanatuuzia nyama, na ni vizuri tuhakikishe kwamba wakulima wetu hawezi, wananchi wetu hawapati zile residues za madawa ndani ya chakula chao. Hiyo ni la moja. La pili ni kwamba huu mpango utahakikisha kwamba tumeweza kupata soko. Nchi zote ambazo zinataka mifugo katika kaunti, zinatoa mifugo katika hii kaunti, wanataka kudhibiti kwamba hawawezi kusambaza magonjwa kuenda nchi zao wakati tunauzia hawa mifugo. Kwa hivyo hii shughuli itahakikisha tumeweza kuimarisha soko yetu ya mifugo, na pia zile bidhaa ambazo zinatokana na mifugo tunaweza kuimarisha hiyo soko.
Ile gharama mwananchi anapata kutibu hawa wanyama ipungue. Ndio maana nasihi wananchi, tafadhali huu mradi msifanye kama hapo nyuma, mradi unakuja alafu mnaficha ng'ombe, mnaficha mbuzi, hamsemi. Huu mradi ni mzuri kama vile tumeelezea pale, manake utawekwa, mmeona pale pua za ng'ombe zikiwa scanned na ile mashini. Yaani kumaanisha pua ya ng'ombe ni kama vidole vya binadamu. Vidole vya binadamu huwa havifanani, na pua za ng'ombe zote Kenya nzima ama dunia nzima, wali yote, hata ya mbuzi hata ya kondoo hazifanani. Ikiwa scan, ile mambo ya wizi wizi ya ng'ombe pia utasaidika wakati ng'ombe yako imepotea. Vile vile ile gharama, maanake mmesikia kwa ng'ombe tumepunguzia mpaka 50,000. Amini shilingi 50. Ukiangalia mbuzi, kondoo unalipa 3,000 na hii nyingine unalipiwa. So tafadhali shilingi 3. Ile yote mmeweka kwa nyumba, tafadhali mcooperate na mshikane na hawa madaktari, huu mradi ufanyike vizuri hapa na kwinginepo Taita na Taveta. Maanake hilo ndio janga kubwa sana huwa tunalipata wakati tumeleta mradi, mwananchi naye anaregea nyuma. Tena baada ya muda kidogo unasikia tena wanalia. So let us tuchukue huu mradi kwa umakini na tushikilie mkono, tubadilishe maisha yetu.
Maana ile iliyosonga hiyo. Tulia. Sukuma mbele huo.
Basi muongee.
Kwa hivyo wako wanakuja kwa mwendo wa aste aste. Kwa hivyo hatimaye mtaona ng'ombe wamefurika mahali hapa, maana kwa bei nzuri sana, maana ng'ombe atakapopata chanjo hiyo, basi bei yake haitakuwa kama yule ambaye hajachanjwa. Leo hii Bwana ametuonekania, maana chanjo hii imeleta ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Fursa nzuri sana siku ya leo kwa chanjo kuletwa mahali hapa, chanjo ambayo huwa tunaihangaikia, chanjo ambayo ni dhidi ya ugonjwa ambao ni sugu unatatiza.
Usimtese sana. Mpaka mpinde hivi. Ndio nguvu ziishe kwa shingo.
Daktari chungu nzima hawahesabiki kwa ajili yako wewe mkazi wa hapa, mkulima mfugaji, chanjo kwa bei nafuu kabisa. Jongea.
Hmm?
Kuna mpango mzuri kabisa kwetu sisi wakulima kupitia serikali yetu kuu na serikali yetu ya kaunti inayo.
Nauliza tu ndio ni wahoji. Mkitaka kuongea niwapee nafasi muongee. Kwa hivyo.
Ile ugonjwa.